Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion kila siku tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono inayotoka na kupendwa, yote tunaiweka hapa. Siku ya leo tutaweza kudeal na muonekano wa mavazi kutoka mwanamke anapoweza kuvaa rangi zake za mavazi na anaziweza kuzipangilia vipi. Hivyo mpendo wangu usiondoke, baki hapa hapa, lakini pia usisahau kulike na comment na kushare video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujionea aina hizo za mishono. Hivyo napenda kuwakaribisha kuweza kuangalia muonekano halisi wa mavazi haya ambayo nimeweza kuyaweka, maana mavazi haya ni mavazi ya Kiafrika. Tutazungumzia kuhusiana na swala la batiki, vitenge pamoja na vitambaa vizuri ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Aina hii ya mshono nimeweka kwa aina tofauti tofauti ili muweze kuona aina hii ya mshono ulivyokuwa mzuri na muonekano wake mzuri wa wedding, na ambayo vazi hili ni outfit moja nzuri na ina muonekano mzuri. Tukizungumzia na muonekano wa rangi, tunazungumzia rangi hiyo hapo ni rangi nzuri, muonekano wake tunaona kabisa nguo hiyo ni ya tight na ina mvuto zaidi. Pia tukizungumzia na rangi hii ya red ni nzuri na muonekano wake tunaona kabisa ni outfit ambayo inapendeza sana. Muonekano wa kwanza na muonekano wa pili ni nguo mbili tofauti, msije mkadhani kama ni nguo moja, ila ni nguo mbili tofauti. Then tunaenda katika nguo za gold kama hiyo, lakini pia kuna nguo za kuchanganyia vitambaa vingine kama hivyo, ni nguo ya tight lakini imeweza kuchanganyiwa na kitambaa chingine au suti kama hiyo ambayo tunaiona hapo. Muonekano wake ni mzuri sana na wa kuvutia sana. Tukienda katika mavazi mengine ya kacha, tunazungumza vazi hili hapa, ambalo vazi hili hapa lina muonekano hivyo, lakini pia nimeweza kuweka na muonekano wa mbele kama hivyo ambavyo tunaona wameweza kuvaa na kupendeza sana katika muonekano huo. Vazi hili tunaliita kama ni vazi la mtoko. Hivyo tuende katika mavazi yetu mengine ambayo nimeweza kuandaa siku ya leo. Tukienda na vazi hilo hapo, outfit nzuri, rangi zake zimeweza kuchanganyiwa. Tunaona rangi nyingi nyingi hapo ambazo zimeweza kuchanganyiwa ili tu kuleta mvuto wa vazi hili, lakini pia hususan nguo za red zimeonekana kuwa trending sana katika wiki hii iliyopita. Kwa hiyo tumeona kabisa nguo za red zina muonekano mzuri na wa kuvutia na zimependwa kweli kweli. Hiyo hapo tunazungumzia batiki nzuri ambayo imechanganyiwa na kitambaa plaining pamoja na kilemba kufungwa na kuonekana kuwa na rangi nzuri sana. Black ni mojawapo ya kitambaa ambacho kimeweza kutrend sana ndani ya wiki iliyopita na muonekano wake kuonekana kuwa mzuri zaidi mpaka kuweza kutrendi nafasi hiyo hapo. Tukienda katika mishono yetu mengine kama mishono ya rangi ya white, blue, yote yanaonekana kuwa ni mishono mizuri kama hiyo ambayo tunaiona hapo. Outfit yake ni nzuri, simple dresses, mean dress ni nzuri na ina muonekano mzuri wa kupendeza. Kuna outfit nyingine kama hiyo hapo na ni nzuri na ya kupendeza, lakini pia unaweza kuweka black ikawa ina maua maua kama hivyo na ikawa ina muonekano mzuri wa kupendeza, lakini pia unaweza ukavaa white kama hivi na ikawa ina muonekano mzuri na wa kupendeza sana. Vile vile pia kuna white nyingine kama hiyo hapo. Suti ni nzuri na nilishai kuzungumza kuhusiana na swala la suti hapa, na muonekano wa suti ndio kama huo ambao tunauona hapo, ni mzuri na wa kupendeza. Sasa hivi tuende moja kwa moja kuangalia vitambaa vizuri na muonekano gani. Hivi ndivyo ambavyo vitambaa vikiwa na muonekano wa kipekee kwa magauni tofauti tofauti ambayo nimeweza kuweka hapa, lakini pia nikasema magauni haya lazima tuweze kuyadiscuss kwa pamoja. Magauni haya yanatengenezwaje ama yana muonekano gani? Kama nilivyosema, rangi ya red imeonekana kuwa na muonekano mzuri sana, hivyo imeweza kutrend sana ndani ya wiki iliyopita, pamoja na nguo ya white ambayo inakuwa ina maua maua ya rangi ya blue kama hivyo, ni nzuri na ina muonekano mzuri. Kitambaa hiki nimeweza kuweka kwa aina tofauti tofauti, kama kitambaa hiko kikiwa na design nyingine kabisa nzuri na ya kupendeza na ya kuvutia kabisa. Tukienda katika vazi hilo hapo ni Dress nzuri ya kuvutia, unaweza kuvaa na koti au unaweza kuachia hivyo hivyo na ukawa umependeza sana. White ni moja ya rangi nzuri na rangi hizi zinapendwa sana na watu wengi kwa sababu rangi hizi ni nzuri na za kuvutia sana. Lakini yote haya ni magauni ya kawaida ambayo unaweza ukavaa ukaenda ofisini, ukatoka katika mtoko wowote na ukapendeza sana katika muonekano wako wa vazi kama haya ambayo nimeyaweka, hususan ukiweza kuvaa nguo ya rangi ya blue kama hii inapendeza sana wakati wa ofisini, unaweza kuvaa na ukavutia sana. Tukienda katika mshono mwingine ni huo hapo tunauona umebana kutoka kwenye kifua, tumbo pamoja na hips na ukashuka na ukapendeza sana kama hapo ambavyo tunaona. Tuende katika vazi la rangi ya black ambalo pia nimeweza kuandalia vazi hilo hapo rangi ya black. Muonekano wake ni mzuri wa kuvutia. Shingo yake tunaona kabisa imeshuka mpaka kwenye mabega kama hivyo na ina muonekano mzuri na wa kupendeza. Na black hii imeweza kubana kutoka kwenye tumbo, imebana kwenye kifua pamoja na hips, then ikashuka kama mshazari na kuvutia sana. Red ya kisu ndio hiyo hapo, maua tunayaona hapo yalivyoweza kupendeza na kuvutia sana, lakini bado tuna deal na nguo za white kama hizo, mgongo wazi pamoja na kamba yake kama hivyo ambavyo tunaona hapo, muonekano wake ni mzuri wa kupendeza. Min jamani ndio hizo hapo zinaonekana kama hivyo ambavyo tunaona. Min ni nzuri sana, zina muonekano mzuri wa kuvutia sana, zina I mean kwamba ni nguo ambazo zinapendwa sana na wadada wengi wa Kiafrika, na zote hizi ni nguo ambazo zinapendeza sana. Hivyo tuendelee na nguo zetu nyingine, usiondoke mpendo wangu, endelea kubaki na mimi. Mishono bado ipo mingi sana, bado hatujamaliza kuangalia muonekano mzuri wa mavazi ya Kiafrika ambayo mtu anaweza akavaa na akapendeza. Sasa hivi tunaenda moja kwa moja katika nguo yetu ya kapo. Ni nzuri na muonekano mzuri kupendeza, kilemba kimetulia. Ukiangalia bwana harusi ameweza kupendeza sana katika muonekano wake. Lakini kuna nguo nyingine za mitoko ya usiku ndio kama hizo ambazo tunaziona hapo. Unaweza kuvaa tight kama hiyo, lakini mtoko wako wa usiku ukawa umevutia sana. Au pia unaweza ukapasua na nguo yako ya green kama hivi na ikawa inavutia sana katika muonekano wako. Au unaweza pia ukavaa gold, sio mbaya kama hivyo, na ukawa na muonekano mzuri. Au pia unaweza ukachanganyia vitambaa white pamoja na black kama hivyo na ikawa na muonekano mzuri wa kupendeza katika mioneko yako ya kishua. Kwa wale washua jamani, tayari tunajua nini kinachofuata. Hapa tunazungumzia kitambaa cha chini ambacho ni kina rangi na maua yake ya kawaida. Maua ni mazuri na ya kuvutia sana pamoja na black hiyo hapo ikiwa na dot za white. Hapa tena tunazungumzia kuhusiana na swala la white pamoja na blue, pamoja inaweza kupendeza na kuvutia sana, lakini tusiache mavazi ya rangi ya black jamani, ni mazuri na yanavutia na yana muonekano mzuri. Lakini pia unaweza kuchanganyia kitambaa kwa mbali ukiweka na white kama hivyo, tunapendeza sana na tunakuwa na muonekano mzuri unaokuvutia. Tukizungumzia hapa, tunazungumzia muonekano wa hiyo mean dress nzuri ambayo imeweza kuvaliwa hapo. Zote hizi ni mishono ya swaga. Hizi zote ni fashion za kisasa kabisa ambazo zinapendwa, zinatoka, zina trendi, zinapendwa na watu wengi duniani. Watu wengi duniani wanavaa. Hivyo mpendo wangu, naomba uniandikie comment hapo, uniambie mshono gani umeupenda kati ya hiyo yote ambayo nimeiweka hapo, muonekano gani wa mshono ambao umekuvutia zaidi kati ya hiyo mishono ambayo nimeiweka hapo, maana mishono yote ni pambe. Kwa hiyo niandikie comment hapo, niambie mshono gani umekukosha zaidi. Lakini asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakieni wakati mwema. Bye bye.